Rahim. Assalamu alaikum, karibuni Fatys Cooking. Na leo tunawaletea upishi wa pilau, na hayo hapo ndo mahitaji yetu tutakayotumia. Ila kabla ya yote, kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili na wao wapate kujifunza. Tutaanza kwa kutumia mchele wa basmati, natumia kabila ya maharani. Pia tutatumia kitunguu thomu na tangawizi nilichotwanga pamoja. Tutatumia mafuta ya kupikia, nimetumia sunflower, na pia tutatumia kuku. Kuku unaweza kutumia yote wa Kiswahili ama yote utakayekuwa naye. Pia tutatumia chumvi, tunatumia kitunguu maji pamoja na mbatata, na kwa upande wa spices tunatumia hiliki, na pia tutatumia uzile mzima, tunatumia mdalasini mzima, tunatumia karafuu nzima, lakini karafuu si lazima, na pia tunatumia pilipili manga na pilipili manga, lakini pia si lazima. Kwa kwanza tutaanza kuziroweka spices zetu, na spices inategemea na mchele utakaotumia wingi wake, unakisia tu, sio kama kuna kipimo maalum. Nimesema karafuu na pilipili manga si lazima, lakini ndo tulivyozoea pilau yetu ya kihalisia kabisa inakuwa hivi. Kwa tutaanza kuziroweka, then tutaweka kando, na pia kwa mchele wetu tutauroweka kwa muda wa lisali moja. Nimeshauroweka kabla ya kuanza kupika kwa muda wa saa 1. Huku nyuma katika mchele wetu utaona method zinaonyesha kwa vipimo utakavyotumia na kwa muda wa mchele. Kuku wetu hapa tunaenda kumchemsha kwa kitunguu thomu na tangawizi. Hichi hapa tutamchemsha mpaka pale atakapoiva. Na step nyingine tunakuja kukata vitunguu vyetu pamoja na mbatata. Na vitunguu vyetu tayari tumeshavikatakata na mbatata zetu tayari tumeshazikata, na pia tutaenda kuangalia kuku wetu kama tayari ameshawiva au la. Na kuku wetu tayari ameshawiva vizuri kama tunavyomuona. Sasa tutaanza kwa kuteleka mafuta yetu na kuanza kukaanga vitunguu vyetu na steps nyingine. Na sasa tunaanza kuweka mafuta. Mafuta pia utaweka kiasi kwa mujibu wa mchele wako ama vitunguu vyako utakavyotumia. Na mie hiyo ni size yangu, tayaache apate moto, then tuendelee na step nyingine. Na sasa tutaanza kuweka vitunguu vyetu. It's so hot. Vitunguu vyangu mimi ni vingi kwa sababu napika mchele mwingi, napika mchele kilo 1.5. Kwa hiyo vitunguu vyangu ndio maana vikawa vingi kidogo, na mbatata hatutazitia hapo kwa sababu mbatata zinavurugika. Kwa mbatata tutazitia kwa dakika ya mwisho kabisa. Na sasa tutakaanga vitunguu vyetu, na uhakikishe vitunguu vinapiga brown, ndio pilau yako inapokuwa nzuri na inapopiga rangi vizuri. Usiharakie vitunguu vyako kuvitoa.
Na sasa kama mnavyoona vitunguu vyetu vimepiga brown, lakini havijapiga brown vizuri. Na sasa tutatia kitunguu thomu na tangawizi pia tutaikaanga. Ni muhimu kitunguu thomu na tangawizi kukikaanga, ndo pilau yako unapoipata ile ladha pamoja na harufu nzuri. Tutakikaanga kiasi kama dakika 2, alafu then tutatia zile mbatata zetu. Usiwe na wasiwasi, mbatata itaiva na itavurugika. Usidhanie kama mbatata yako haitaiva, jua kwamba mbatata yako itaiva vizuri tu. Na sasa tutaweka ule mchanganyiko wetu tuliouroweka, tutatia pamoja na maji yake na kila kitu. Spice zako kwa vile umetumia nzima, hakikisha spice zako unazinyambua vizuri, kwa sababu mara nyingi spice ukizinunua zinakuwa zina michanga. Kwa hiyo hakikisha unazinyambua vizuri ili zisiwe na michanga. Then hapa sasa utaacha mchanganyiko wako uchemke kwa muda wa dakika 5. Na hii hapa ni ile hiliki yetu, tutaweka muda huu. Nilisahau kuweka pale unapoweka kitunguu thomu na tangawizi unapokikaanga na hiliki unatakiwa uikaange muda ule ule, lakini mimi nilisahau, kwa nitaweka muda huu, haina tatizo. Na sasa hapa ni mchanganyiko wetu ni ule baada ya dakika 5 kama mnavyoona ulivyo. Sasa tutatia, hii ni supu yetu. Kuku wetu hatutamuweka kwanza kwa sababu hataki avurugike na alikuwa ameiva sana. Kwa hiyo tutatia supu kwanza, na pia tutatia naongeza na maji. Haya ni maji ya kawaida kwa sababu supu haitatosha kuivisha mchele wangu, kwa hiyo nitatia na maji. Na haya hapa ndo maji yatakayoweza kutosha kuivisha mchele wangu. Na sasa tutaweka chumvi. Supu yangu nilichemshia chumvi, lakini kwa vile nimeongeza na maji, kwa hiyo nitatia chumvi hiyo tu, itatosha kwa wali wangu. Na sasa tutasubiri mchanganyiko wetu uchemke ili tuweze kuingiza mchele wetu tuliouroweka kwa muda wa saa 1 iliyopita nyuma. Na hapa ndo mchele wetu tayari tuliouroweka kwa muda wa saa 1, na mchanganyiko wetu kama unavyoona tayari umeshachemka vizuri. Sasa tutaenda kutia katika mchanganyiko wetu. Na sasa tumeshatia mchele wetu, hatutakoroga kila wakati kwa sababu hatutaki mchele wetu ukatike, tunataka uwe mzima. Tutaacha vile vile uchemke, lakini pia kwa hapa mimi moto ni mdogo na sufuria ni kubwa, kwa itabidi nihamishe nipeleke kwenye gesi. Tumeshaweka kwenye gesi, tutaacha wali wetu uchemke. Sufuria ninayotumia mie ni non-stick, kwa hiyo haigandishi sana. Kwa hiyo nitakuwa sikorogi kila wakati, lakini kama utakuwa unatumia sufuria inayogandisha, jaribu kukoroga kwa umakini ili wali wako usiukate, uweze kunyooka vizuri.
Na sasa hapo kama mnavyoona mchanganyiko wetu umeshakauka vizuri, na sasa ndo tutaenda kuweka yule kuku wetu. Tutamchanganya pia vizuri na wali wetu. Na sasa kama mnavyoona mchanganyiko wetu umeshakauka vizuri, tutazima jiko letu, tutamdidimiza hichi kitoweo ndani ili kisikae juu. Na sasa tutatumia foil tutafunika wali wetu, na mimi nitapambia kwa oven ambayo tayari nimeshaiwasha kwa dakika 15 nyuma. Nitafunika wali wangu kwa foil, then nitapambilia katika oven. Haya, tayari tutaenda kutoa kwa ajili ya kupakua. Na hivyo ndio wali wetu ulivyo, kama mnavyoona umekauka vizuri, upo mmoja mmoja, haujakauka no, haujakatika. So. Na sasa wali wetu wapo tayari kama mnavyoona, umenyooka vizuri mashallah, na wapa mwingine. So huo ndio muonekano wetu. Kama utapata steps zote nilizoziorodhesha, basi unaweza ukapata wali kama huo bila ya wasiwasi wowote. Karibuni tena Fatys Cooking. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wengine ili na wao waweze kujifunza. Asanteni sana.